Rehe.
Juzi nilikuwa Juda, si ndio?
Iyo ndarĩ ĩ mwaiye gũkũ.
Mwai Yesia. Mzee alikuwa naishi hapo.
O mũthuri waitũraga hau
Akakuja mahali niko.
agĩũka harĩa ndarĩ, mũtumia wake na kansa,
Bibi yake ako na kansa. Na alipokuja mahali niko, Mwai ni wewe ulimwambia akuje.
na hingo okire harĩa ndarĩ, mwai nĩwe wamũtũmĩte oke harĩa ndungata rĩ, agĩũka.
Akakuja. Wakati alikuja, akanielezea.
Hingo okire akĩnjĩra, akĩnjeretha, na hingo arĩkirie kũnjeretha ngĩmũgeithia,
Akanielezea. Na wakati alinielezea, nilimsalimia, nikamwambia Bwana anasema bibi yako hatakufa na kansa.
Ngai arauga mũtumia waku nĩegũkua nĩ ũndũ wa kansa, egũkua nĩ ũndũ wa kansa.
Hatakufa na kansa. Sikumwombea, nilimsalimia tu.
Ndiamũhoeire, ngeithi tu, mũtumia waku egũkua, egũkua nĩ ũndũ wa kansa, kĩandĩkĩtwo nĩgĩgũbutwo, ndegũkua.
Bibi yako hatakufa, hatakufa na kansa. Chenye kimeandikwa kitafutwa, hatakufa. Sunday iliyopita alisema nini?
Jumapili ĩyo yahĩtũkire augire atĩa?
Ulikuwa church.
Warĩ kanitha oya kero.
Alitoa ushuhuda akasema amepitia zile steps zote zinatakiwa apitie, na mke wake amekuwa declared free from anything.
You don't struggle to receive a miracle. You respect the anointing, you are automatically delivered.
Usisumbuke ukitaka kupokea muujiza, tii mafuta utayapokea.
I have seen people calling me, "Pastor, Pastor, I'm sick, I have this problem, I have this problem." I tell them, "Receive your miracle." And tomorrow they call me and they send a thanksgiving offering. Not because I prayed for them, I just told them, "Receive your miracle," and that was all.
Ndanahũrĩrwo thimũ andũ makiuga atĩ marenda kũhingĩrio kĩama, ngamera amũkĩrai kĩama kĩao, na mũthenya ũngĩ makahũrĩra thimũ makanjĩra.
You can stay in a church where you never benefit.
Unaweza ishi kanisa ambayo hufaidiki
Because the anointing in the church, you don't respect and you don't acknowledge His presence.
kwa sababu hutii mafuta ambayo iko katika hiyo kanisa.
Last week,
Jumapili juma lililopita, juma lililopita
last week, I was praying for a woman in America
nilikuwa naombea mama ambaye ako kule Marekani kupitia kwa simu.
through a phone. I've never seen her.
Sijaimuona, sijaipatana naye.
I've never met her. She just saw my preaching.
Aliona tu mahubiri yangu, agĩtwarĩrwo CD kũrĩa na ikwaco aroragĩra
Akapelekewa CD huko. Na alipokuwa akiwatch, aliniambia alikuwa na watching CD inasema Understanding God's Way.
akaria anjĩraga atĩ ndonaga CD ĩno ya kũmenya njĩra cia Ngai, na akĩhũrĩra thimũ, arĩ na thĩna thĩinĩ wa mũciĩ wake, ngĩmwĩra ĩtĩkia Ngai,
Na akanipigia, alikuwa na shida kwa familia. Nikamwambia amini Mungu, na utakaponipigia tena utanipigia ukishukuru Bwana.
ũkahũrĩra rĩngĩ, ũkahũrĩra ũgĩcokia Ngai ngatho, na tũkĩrĩkia ũguo.
Na tukamaliza. On Wednesday hii imepita, after the revival, nimefika kwa nyumba, ananipigia simu, ananiambia, "Pastor, I'm surprised.
Gatatũ gatatũ gaka karĩ thutha wa revival, ndakinya nyũmba arahũrĩra thimũ, anja pastor nĩngenete mũno,
Familia yangu ina amani kuliko hata tangu tuoane."
ĩ bamĩrĩ yakwa ĩna thayũ nginya gũkĩra hingo twanjirie twahikanirie.
Unahitaji tu mafuta. Hiyo shida uko nayo ni kidogo. I tell you ni kidogo.
Ũrabatara tu maguta, gathĩna kau gaku nĩ kanini mũno, nĩ kanini kidogo,
Ni kidogo. Ni kanini. Sio kubwa.
ti mũingĩ.
You just need an anointing.
Unahitaji tu mafuta wakorana na maguta mau,
When you meet with it, the problem is over.
thĩna ũgathira.
I think now we cannot use the projector because I want to be fast within the next 10 minutes.
Reke tũthiĩ na mbere na ihenya hanini.